Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambayo tunaipata kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 5. Ni maneno ya Yesu ambayo anawaambia wafuasi wake juu ya tabia ya mwanadamu ya kuweza kumhukumu mwanadamu mwenzake, ambayo kitendo cha mwanadamu kuweza kumhukumu mwanadamu mwenzake kinaweza kikakupelekea na wewe mwenyewe pia kupata hukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Anasema msihukumu, msije mkahukumiwa. Kwa kuwa hukumu ile unayomhukumu mwenzako ndiyo wewe utakayeweza kuja kuhukumiwa. Kitendo cha kumhukumu mtu kinatokana na ile hali ambayo kwamba una taarifa za uhakika juu ya huyo mtu jinsi alivyo. Na kwa sababu una taarifa za uhakika ambazo umezishuhudia kabisa kwa macho yako na kuziona, na baadaye wewe ndio unakuwa na kile kipimo cha kwamba huyu mtu yuko sahihi au ala. Baadaye sasa ndipo sasa, kwa sababu wewe tabia zako ni njema, unafika hatua kwamba huyu hapa mtu anapaswa kupewa adhabu hii na hii. Hasa usipokuwa na taarifa muhimu kwa huyo mtu, hujamwendea, hujamuona, ujue kwa undani kwa nini amefanya jambo kama hilo, usije baadaye ukaanza kupandikiza maneno mabaya juu yake. Ambaye ana taarifa muhimu juu ya mwanadamu ni Mungu peke yake. Kama alivyozungumza kwa nabii Yeremia ile sura ya 5, ukianzia sura ya kwanza aya ya 5 na kuendelea, anasema kwamba ukingali tumboni mama yako nalikujua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa anamjua kabla hajaingia tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu ananijua kabla sijatungwa tumboni mwa mama, anajua maisha yangu na anajua pia kesho yangu. Anasema yeye ambaye mimi maisha yangu yako mikononi mwake, yeye ndo ana nafasi ya mwisho kuja kunihukumu. Na Mwenyezi Mungu pia katika swala zima la kwa mwanadamu akifanya makosa anampatia muda. Sisi hatutoi muda kwa baadhi ya wenzetu katika swala zima la makosa ambayo uko nayo, hatuwapatii nafasi ya pili. Na kama Mwenyezi Mungu yeye alivyomweza, ana nguvu, muumbaji ambaye anajua kesho yangu, anajua kusimama kwangu na kuanguka kwangu, bado ananipatia muda na nafasi ya pili. Hajawahi kutuvua nguo. Kwa nini mimi nifanye kitendo cha ajabu cha kuweza kumuumbua mwenzangu? Na baadaye pia inaendana na tabia nyingine ya kuweza kuangalia matatizo ya watu ambao wako nayo. Yesu anakemea, anasema kwamba kwa nini unaangalia boriti iliyo ndani ya jicho la mwenzako wakati unaangalia kibanzi ambacho kipo katika jicho la mwenzako wakati kuna boriti kubwa sana liko nyumbani katika jicho lako? Maana yake mimi ninaangalia makosa madogo ya wenzangu yaliyoonekana, lakini kwangu mimi nina makosa makubwa sana ya ajabu ambayo mimi siyaoni. Mmoja akasema hivi, ukitumia muda mrefu sana katika swala zima la kuweza kuangalia makosa ya wengine, jicho hilo hilo litakufanya ushindwe kuweza kuona makosa yako, na mara nyingi sana utaishia katika swala zima la kuweza kuanika, kuwavua watu wengine, na ukashindwa kuweza kuvua matendo yako mabaya ambayo uko nayo. Siku ya leo tusihukumu. Vile vile pia nitumie muda mwingi sana wa kuweza kujirekebisha mwenye makosa yangu baada ya kuweza kuangalia makosa ya wengine. Mwenyezi Mungu atusamehe tusiwe watu wa kuhukumu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.